السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين إمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أرحب بكم في اليوم الثاني من هذه المحاضرات العلمية في مسجدنا المبارك مسجد مزروعي. فأمس كنا مع الشيخ أبو بلال حفظه الله، مع أستاذنا إسماعيل ابن جمعة يحفظهم الله جميعا. واليوم أيضا نواصل مع برنامجنا، ومعنا أستاذ أحمد حفظه الله، يكون معنا في مادة بعنوان jinsi Muislam anavyojiandaa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anwan ya muhadhara ambao tunauanza leo ni jinsi Muislam anavyojiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kaifa yasta'iddu almuslim liistiqbali shahri Ramadan. Kaifa yasta'iddu almuslim liistiqbali shahr Ramadan. Kwa hiyo kila mmoja kama tulivyokuwa jana na kitabu chake na kalamu, fawaid wameziandaa kwa ajili yetu, tujiandae kwa ajili ya kuzichukua. Wa ha ana urahib fadilat al-ustadh Sheikh Ahmad hafidhahullah, falyatafaddal mashkuran wa ma'jur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziegemeza kwake sifa zote timilifu, twamtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia Waislamu wenzangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda na kuyashika yale anayoyaamrisha na kuyawacha na kuyaepuka yale anayotukataza. Kwa kufanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, tutaweza kujishindia ufanisi mkubwa.
wa hapa ulimwenguni duniani na vile vile ufanisi wa kesho akhera. Ni furaha yangu kubwa ndugu zangu Waislamu kupata fursa hii kuzungumza na ndugu zangu Waislamu miongoni mwa yale ambayo yanatuhusu sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliomkubali kwamba ndiye Mola anayestahiki kuabudiwa, waliyemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ndiye mjumbe mfikishaji wa haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaahidi ya kwamba tutamfuata. Katika waja wa Mwenyezi Mungu ambao tuliukubali Uislamu kwamba ndiyo dini ya haki ambayo tutaishika katika dunia hii na kuishi nayo mpaka mwisho wa pumzi zetu. Nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu, na atudumishe katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku tutakapokutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama maudhu, ndugu zangu Waislamu, kama ilivyotajwa ni vipi Muislamu atajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi Muislamu atajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu watukufu, ni mengi ambayo salafu na saleh, Mwenyezi Mungu awawie radhi, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa wakiyafanya katika wakfa kama hii ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutataja baadhi ya hayo ili kila Muislamu miongoni mwetu sisi tujaribu kuiga wale watu waliotangulia aliyowapokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawasifu ndani ya Qur'an, kama alivyotuambia mshairi kwamba tashabahu bihim tashabahu illam takunu mithlahum, kwamba jifananisheni ijapo hamtakuwa mfano wao, hamtakuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahun, kwani siku zote kujifananisha na waliowema ndiko kufaulu. Kwa hivyo tutataja machache ili tupate ile nafasi japo ndogo ya sisi kuwaiga wale waliowema waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo walikuwa wakilifanya salafu na saleh, Mwenyezi Mungu awarehemu, inatajwa katika vitabu ya kwamba wale watu walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana kuwafikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo walikuwa wakilifanya kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika. Walikuwa na hamu sana na walikuwa wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awabakishe kuwa hai mpaka uwafikie Ramadhan, wafikie mwezi wa Ramadhan wakiwa wako hai, na waufikie mwezi wa Ramadhan wakiwa wako hai na siha njema. Inasimuliwa kwamba walikuwa hawa wakale wema wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi cha miezi 6, yani miezi 6 au miezi 5 kabla ya Ramadhani, wao umuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inapomalizika Ramadhani, basi wao muda wa miezi 6 mingine walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwatakabalia ibada zao walizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni sifa ambayo walikuwa nayo wale wema waliotangulia. Na ndugu yangu Muislam, kama tunavyoujua mwezi wa Ramadhani, fadhila zake na baraka zake nyingi. Wallahi Endapo tutazitaja na kuzikumbuka fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya kwamba ni mwezi wa siyam, ni mwezi wa qiyam, ya kwamba ni mwezi wa Qur'an na ni mwezi wa ghufran, mwezi wa msamaha, na ni mwezi wa fathi abwabil jinan, kwamba ni mwezi wa kufunguliwa milango ya peponi, na ni mwezi wa ghalqi abwabi niran, wa kufungwa milango ya motoni, na mengine mazuri yanayopatikana ndani ya Ramadhan. Utaona kwamba ipo haja na ipo haki kwa kila Muislamu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfikisha katika mwezi kama huu, ili aweze kushindana katika kufikia ufanisi wa kujishindia mazuri yote au mazuri mengi yanayopatikana ndani ya mwezi kama ule. Kwani kufikia mwezi wa Ramadhan ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ndugu yangu Muislamu, siku moja ambayo itakupitia katika uhai wako kama hii ni leo, ikiwa lisaa moja ambalo litakupitia ukiwa hai kwenye ulimwengu huu, bali hata sekunde moja, bali hata upumzi mmoja, ni neema kubwa katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni fursa kubwa kwa Muislamu ya kwamba aweze kujiongezea matendo yaliyo mema yatakayomnufaisha yeye katika ulimwengu wake na katika akhira yake. Kwa hivyo ili likiwa liko hivyo, basi wallahi kuzipata nyakati, masaa na masiku na madakika na kupata pumzi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, wallahi inakuwa ni fursa adhima, inakuwa ni nafasi kubwa sana ya kiaina yake kwa huyu Muislamu kuweza kushindana katika kuyavuna mavuno yaliyo mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ambalo tunalitaja kwamba wakale wema walikuwa wakilifanya kabla ya kuingia Ramadhan, kama kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuukaribisha, walikuwa wakikuza katika nafsi zao hamu, wakitamani sana na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia kwamba awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa wale waliotangulia, Mualla ibn al-Fadl, huyu bwana anasema kwamba kanu yad'una Allaha sittata ashhurin an yuballighahum Ramadhan, walikuwa yani wakale waliowema wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 6 awafikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma yad'unahu sittata ashhurin, kisha wakimuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 mengine, an yataqabbala minhum, kwamba awatakabalie. Na hivi ndivyo walivyokuwa ndugu zangu Waislamu. Waqala Yahya ibn Abi Kathir, kana min duaihim, asema ilikuwa ni miongoni mwa maombi yao waliokuwa wakiomba, Allahumma sallimni ila Ramadhan, kwamba ewe Mola wangu nisalimishe mimi, nibaki kuwa salama, nibaki kuwa hai na siha njema mpaka Ramadhani. Wasallim li Ramadhan, na uisalimishe kwangu mimi Ramadhan. Haya ni maombi ambayo walikuwa wakiyaomba kama anavyotusimulia Ibn Abi Kathir. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, twakariri ya kwamba kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani wallahi ni neema kubwa na ni tunu katika tunu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja atakayebahatika kuipata tunu kama ile. Jambo lingine la pili ni tahania, ni pongezi, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ulikuwa ukikaribia, basi watu upongezana na watu udhihirisha furaha, watu wakapeana bishara ya kwamba mwezi ndio huo ushafika, mwezi wenye kadha, mwezi wenye kadha, na kuyataja yale mazuri na kukumbushana. Na hili Alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa akiwapa bishara na kuwapa habari njema maswahaba wake za kufika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala sallallahu alaihi wasallam, jaakum shahru Ramadhan, kwamba umewajia nyinyi mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, mwezi uliojaa baraka na kheri nyingi. Kataba Allahu alaikum siyamahu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu aliifaradhisha juu yenu funga. Fihi tuftahu abwabul jinan, ndani yake mwezi huu ufunguliwa milango ya peponi. Watughallaqu abwabu niran, na kufungwa milango ya motoni. Watughallu fihi ashayatin, na kutiwa mapingu mashaitan. Fihi lailatun, ndani ya mwezi huu kuna usiku khairun min alfi shahrin, ambao usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Faman hurima khairaha faqad hurim, basi yeyote atakayenyimwa khairi za mwezi kama huu, basi huyo amenyimwa khairi nyingi. Haya ni maneno alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia maswahaba wake pindi unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hizi ni pongezi ambazo wakale wema walikuwa wakipeana na kupongezana, wakipeana bishara na habari njema za kufurahisha kwamba mwezi wa mavuno umekaribia, ya kwamba mwezi wa ufanisi umekaribia. Hivi ndivyo walivyokuwa wakipeana bishara wale wakale wetu wema waliotangulia. Ibn Rajab al-Hanbali, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipoitaja hadithi hii iliyo sahihi akasema, hadha aslun fi tahaniati nnasi ba'dihim ba'dan bi shahri Ramadhan, kwamba hadithi hii ndiyo asili ya watu kupeana bishara wao kwa wao kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha akasema, kaifa la yubasharu almu'min, vipi asipewe bishara Muislamu bifathi abwabil jinan, kwa kufunguliwa milango ya pepo. Kaifa la yubasharu almudhnibu bighalqi abwabi niran, vipi asipewe bishara mwenye kutenda madhambi bishara ya kufungwa kwa milango ya motoni. Kaifa la yubasharu alaqilu biwaqtin yughallu fihi shayatin, vipi mwenye akili asipewe bishara ya wakati wa kufungwa mashaitani. Haya ni maneno ya Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kisha akisema mwisho, min aina yushbihu hadha zamanu zaman, kwamba wapi na wapi au zitafananaje zama zingine na zama kama hizi. Kwa hivyo ni wakati wa kiaina yake, ndiyo maana walikuwa wakipeana bishara pindi zama hizi zinapokaribia. Hili ni jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, katika yale ambayo walikuwa wakale wema wakiyafanya kabla uingie na kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, ni mja ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba msamaha na kuleta toba katika yale mabaya ambayo asa atakuwa alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya mabaya kama yale. Na hii, ndugu zangu Waislamu, ni katika babi takhliya kabla tahliya, ni katika ule mlango wa kwamba uvue kabla hujapamba. Ni jambo ambalo laeleweka ya kwamba tunapotaka kuirenew labda nyumba wakati imechakaa rangi, yataka kupigwa rangi nyingine, basi utolewe ile rangi ya zamani ndipo ikatiwa ile rangi mpya. Kwa hivyo unaondoa, unavuavua kabla upambe. Ukitaka wewe kujipamba sasa hivi huwezi kujipaka mafuta tu. Una mafuta yale yaliyovunda mwilini mwako uliojipaka asubuhi ya jana. Kwa hivyo mpaka uoge, ujioshe, utoe yale, alafu ndipo ujipake mafuta mazuri, ujipake mafuta mapya.
Hii ni babu atakhliya kabla tahliya, ni mlango wa kuvua huu kabla hujapamba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, huu mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa toba, ni mwezi wa maghfira. Kwa hivyo tusije tukasema ni mwezi wa maghfira, kwa hivyo tukawa tunauendea endea mwezi kama ule na mazito tulio nayo, kama vile ambavyo jamaa zetu wengi sana katika Sahil, katika mwambao, katika miji ya mwambao, inapokaribia Ramadhan, kwa kuwa Ramadhan inakuja ni mwezi wa ghufuran, basi wao uweka mipango ya kuyafanya mengi mazito ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kisingizio au kwa kutarajia ya kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao yote haya yatafutiliwa mbali. Hapana, mwezi wa ghufuran ukaribiwa na upokelewa kwa istighfar. Mwezi wa tauba upokelewa na kukaribiwa na toba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, mwezi huu ndugu zangu Waislamu ni mwezi ambao tunatakiwa tuufate kulingana na vile mwezi wenyewe ulivyo. Tuufate mwezi kulingana na vile ulivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, tunatakiwa tujaribu kuleta toba kabla tufike ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Tukifika ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani tunakuwa tumejisafisha. Sasa iliyobakia ni kujipamba, ndugu yangu Muislamu. Sema kwamba tauba ni jambo ambalo ni la wajibu siku zote, lakini ukifika muda kama huu linakuwa ni jambo la wajibu zaidi na linakuwa ni jambo ambalo lapendeza zaidi kwa Muislamu kuweza kuleta toba. Ndio kuna yule mshairi mmoja akiimba akisema, ya dha alladhi ma kafahu dhanbu fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'bana laqad adallaka shahru as-sawmi ba'dahuma fala tusayyirhu aidan shahra isyanin watlu al-qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa qur'anin wa kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwanin afnahum al-maut wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba al-qasi min ad-dani. Asema kwamba ewe ambaye kwamba haikukutosha wewe kuyatenda madhambi ndani ya mwezi wa Rajab mpaka ukaja ukamuasi Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Shaaban, mbele yako unakujia mwezi wa saumu baada ya miezi miwili hii ya Rajab na Shaaban, fala tusayirhu aidan shahra isyani, usije ukaufanya na kuujalia mwezi huu pia ni mwezi wa maasiya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, huyu ni yule mkosefu katika wale tuliowataja kwamba katika ardhi zetu za mwambao wao umuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa shangwe na vigelegele na vishindo unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wakafanya maasi mazito na makubwa hata siku moja kabla ya Ramadhani, mpaka siku ya kuangaliwa mwezi, watu wa muasi Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya mazito. Kwa hivyo hawa ndio anaowazungumzia huyu bwana, na hii ni hali ambayo haipendezi ya kwamba sisi nasi tusubiri na tukae tukiyafanya mazito, tuyafanye maasi mpaka tuje tukemewe na huyu bwana kwa abiyati kama hizi. Litakuwa ni jambo ambalo si lenye kupendeza, ndugu zangu Waislamu. Tutakuwa ni watu ambao tumeghafilika kiasi kikubwa, tutakuwa ni watu ambao kana kwamba hatujielewi. Kwa hivyo huyu bwana anawakemea wale watu ambao wamejisahau wakawa wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia watlul Qur'ana wasabbih fihi mujtahidan, ya kwamba isome Qur'ani na ulete tasbihi ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, tena kwa bidii na kwa kasi kubwa. Fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, kwani Ramadhani ni mwezi wa tasbihi, mwezi wa kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwezi wa Qur'ani. Sema kam kunta ta'rif mimman sama fi salafin, ni wangapi na wangapi uliokuwa unawajua wewe katika watu waliofunga Ramadhani iliyopita. Min baini ahlin wa jiranin wa ikhwanin, Kati ya watu wako wa nyumbani, kati ya majirani, kati ya ndugu wa karibu, wangapi na wangapi ambao unawajua wewe waliofunga mwezi wa Ramadhani uliopita. Asema afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum, wote hao mauti yaliwamaliza na yakakubakisha wewe ukiwa hai. Fama aqrabul qasi min ad-dani, ni ukaribu ulioje wa yule aliye hapa na aliye kule, yule aliye karibu na yule aliye mbali, ni ukaribu gani ambao uko baina yao? Usifikirie kwamba yule aliye kule mwisho kabisa na yule aliye hapa karibu kabisa, usione kwamba eti kuna gap kubwa sana. Usione kwamba kuna gap kubwa sana ukaona kwamba waliokufa ni wale, ukaona kwamba wewe ni lazima wewe ufike ndani ya Ramadhani, utamlilia Mwenyezi Mungu akusamehe. Unayafanya mazito leo na ukafariki leo. Maa anna Ramadhana karibu, pamoja na kwamba Ramadhani iko karibu, lakini Ramadhani iko mbali. Kama vile ambavyo kile tunachokiona kiko mbali, wallahi kiko karibu, na kile ambacho tukiona sisi kiko karibu, wallahi kinaweza kuwa mbali kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya ni mambo ambayo yanatakiwa Muislamu ayafanye, hasa tukiwa tunaikaribia karibia Ramadhani yetu, mwezi ulio mtukufu. Jambo jingine ndugu yangu Muislamu tunalolitaja ni kwamba miongoni mwa kuleta toba zetu katika wakati kama huu, tunatakiwa tuweze kutahallal, tuweze kujivua na kujisafisha minal madhalim, miongoni mwa dhulma ambazo tumezitenda. Endapo kuna dhulma ambayo Muislamu alimtendea mwingine, dhulma ya sampuli yoyote ile, basi ajaribu kujitakasa na dhulma kama ile. Twasema hivi ndugu zetu Waislamu kwa sababu tunaikumbuka vyema hadithi ya Muflis alipomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muflis ni mtu ambaye atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akiwa ana thawabu nyingi nyingi, ana mirundo ya mema kama vile milima, lakini wakati huo huo anakuja amemdhulumu fulani, akamwaga damu ya fulani, akatenda akatenda akatenda. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya yote Mtume asema kwamba malipo yake mja huyu atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu katika hali hii, basi yatachukuliwa yale mema yake wapewe wale ambao atakuwa amewadhulumu, na endapo yatakwisha na aliyewadhulumu wawe bado wapo, basi malipo yake yatachukuliwa yale madhambi ya wale aliyowadhulumu apewe yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, twalitaja hili manake isije tukakaribia Ramadhan au tukafikiria Ramadhan tukayafanya mengi mema, lakini huku nyuma tukawatumbakisha mambo ambayo ni yenye kuyavunja yale yaliyo mema. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, atahallul min almadhalim ni kuweza kujikomboa na kuweza kujifungua na kuweza kujitakasa na kujisafisha kutokamana na madhalim, kutokana na dhulma ambazo watu hufanyiana sisi kwa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba yeyote ambaye atakuwa kuna dhulma kwa ndugu yake, yeyote ambaye atakuwa ana dhulma kwa ndugu yake aliyomtendea, basi na ajikomboe leo kutokamana na dhulma kama hiyo, kabla an la yakuna dinarun wala dirhamun, kabla haijafika ile siku ambayo hakuna dinar wala dirham, kabla ya kufika ile siku ambayo hakuna dinar wala hakuna dirham. In kana lahu amalun salihun, endapo atakuwa ana matendo mema, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, yatatwaliwa matendo mema yale kadiri ya dhulma alizozifanya. Wa in lam takun lahu hasanatun, na endapo atakuwa hana mema, ukhidha min sayiati sahibihi, basi kutachukuliwa katika maovu ya yule aliyemdhulumu, fahumila alaihi, abebeshwe nayo yeye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunataka tufike kwenye Ramadhani hali ya kuwa sisi tuko safi, tusije tukafika ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa huku nyuma tumeacha mambo ambayo kila tulifanyalo la Ramadhani basi kuna nyundo nyuma yake ya kulivunja. Kwa hivyo ili tusiwe katika hali kama hii, Basi tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tuweze kujikagua kagua, endapo kuna dhulma zozote ambazo mtu alimtendea nduguye, basi aweze kujikomboa na dhulma kama zile kabla haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na miongoni mwayo vile vile, ndugu yangu Muislam, ni kuweza kutafuta suluhu endapo labda kulitokea ugomvi na utesi baina yetu. Endapo kutakuwa kulitokea ugomvi na utesi baina yetu, basi twatakiwa ya kwamba tufanye suluhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili la kutofanya suluhu lina athari kubwa, tena athari mbaya katika maisha ya Muislamu. Lina athari kubwa tena athari mbaya katika maisha ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilitaja hili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoutoa msamaha wake kila wiki Ijumatatu na Alhamisi, kwa wale ambao si wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kunao watu ambao Mtume aliwataja hawa uwachwa wasipewe msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi. Katika siku kama hizi ni kina nani? Ni wale watu ambao wana utesi kati yao, ni wale watu ambao wana ugomvi kati yao, hawajasuluhisha na kutatua tatizo la ugomvi lililoko baina yao. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambia malaika ya kwamba waacheni hawa mpaka watakaporekebisha, mpaka watakaposuluhishana, ndipo wapate msamaha wangu. Na msamaha huu vile vile, ndugu yangu Muislamu, huwa unatolewa kila mwaka na unatolewa ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu hutoa msamaha wa mwaka ndani ya mwezi wa Shaaban, na vile vile msamaha huu upewa wale Waislamu ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa upewa msamaha wa mwaka ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini vile vile watu wenye ugomvi Mwenyezi Mungu husema waachwe mpaka watakaposuluhisha na kuondoa ugomvi wao. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili isije ikatuathiri katika Ramadhani yetu, tunatakiwa vikwazo kama hivi kuvivunjilia mbali mapema, kuviondoa mapema, tujiandae mapema, tujiweke sawa, tutafute watu ambao tuligombana nao ili tuweze kusuluhisha ugomvi ule, ili tuweze kuwa na matumaini na amali ambazo na ibada ambazo tutazifanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia. Ndugu yangu Muislam, tunalikumbuka neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba haifai kwa Muislamu kumgura nduguye Muislamu juu ya siku tatu au zaidi ya siku tatu. Muislamu na Muislamu wakigombana, basi ugomvi ule ukiwa mkubwa zaidi, basi mwisho umewekewa kwamba ni siku tatu peke yake. Baada ya siku ya tatu Muislamu anatakiwa arudi chini, Muislamu anatakiwa arudi nyuma, Muislamu anatakiwa ajiangalie vizuri ili aweze kusuluhisha mzozo na ugomvi uliopo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote ambaye atamgura nduguye zaidi ya siku tatu akafa katika hali hiyo, dakhala nar, huyo ataingia motoni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, huyu ameambiwa ataingia motoni, hakutajwa ya kwamba amfunga Ramadhani wala hakufunga, hakutajwa kwamba alisimama usiku tarawehe na tahajjud wala hakusimama. Imeambiwa tu ya kwamba akimgura nduguye zaidi ya siku tatu alafu afe katika hali hiyo, basi ataingia motoni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ni hali na ni maneno ya kuogofya, ni maneno ya kutisha anayotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hali ambazo hutokea sisi, mtu aweza akagombana na nduguye asijali kabisa hata muda wa miaka 5 au zaidi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba man hajara akhahu sanatan, kwamba mwenye kumgura ndugu yake mwaka mzima, akawa yeye amemwekea mfundo katika nafsi yake, akawa hana jicho la kumuona wala hana ulimi wa kumzungumzisha, basi mtu huyu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa kasafki damihi, basi hilo ni kama kuimwaga damu yake. Yani Muislam anapomgura Muislamu, Mwaka mzima, basi ni sawa na kumchinja Muislamu yule na kumwaga damu yake. Hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Sahihul Jami. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu ambalo twalitaja Muislamu alifanye kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika, taalumu fiqhi siyam, ni kujifundisha fiqhi ya siyam, fiqhi ya funga. Muislamu anatakiwa ajifundishe yale ambayo anatakiwa ayafanye ndani ya Ramadhani, ima ajifunze kwa kupitia vitabu ama ajifunze kwa kupitia mashekhe na waalimu, awe na ulimi wenye kuuliza uliza, ili wakati ukishafika basi afanye, iwe ni wakati wa kutekeleza tu, iwe ni wakati wa kutekeleza tu. Na hapa utakuta kwamba wako wengi katika sisi ambao huwa twafanya makosa ya kwamba mtu amekabidhiwa labda jukumu la kuelimisha watu, ima msikitini au mahala pengine popote, lakini utaona kwamba wengi ungojea Ramadhani imeingia ndipo anza kuwaeleza watu Ramadhani ni kadha, Ramadhani ni kadha, na Ramadhani iko na mambo mengi sana. Hatimaye Ramadhani inamalizika, ye hata hajaanza kuwaeleza watu mambo yanayoharibu saumu ni yapi, hajaanza kuwaeleza, na Ramadhani imefika. Sasa tunatarajia kwamba wale watu wamefunga vipi saumu zao? Kwa hivyo hizi ni hali ambazo inafaa zirekebishwe katika pande zote zile, katika pande husika ya kuelimisha watu na katika pande husika za kutafuta ilmu. Kama sisi wanafunzi, inafaa kwamba tukae karibu na mashekhe, tukae karibu na waalimu wetu, basi watuelimishe na kuwauliza uliza waweze kutufungulia. Hii ni katika kujiandaa na saumu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haujafika. Kwa hivyo ajue yote yanayofanya ndani ya Ramadhani, miongoni mwa siyamu, ajue vipi saumu yake, ajue yapi ya wajibu katika saumu, yapi ya sunna ambayo akiyafanya ni kujiongezea thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, ajue yapi ya kuchukiza kufanywa akiwa amefunga, ajue ni yapi ambayo ni haramu na ni yapi ambayo yanavunja saumu yake endapo atayafanya. Ajue Muislamu hukumu na mambo mengi tu yanayofungamana na visimamo vya usiku, ajue mambo mengi yanayofungamana na ibada za umra na ibada za i'tikafu. Awe ni mwenye kuuliza uliza na kuhudhuria durusi yenye kufundisha mambo kama haya, ili ni moja katika kujiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, jambo hili linaonesha wazi ya kwamba mtu atakuwa ana hamu kweli kweli kwamba Ramadhani hufika lini. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukithirisha ibada na kukithirisha taa ndani ya miezi hii tuliyo nayo, mwezi wa Rajab uliomalizika na mwezi wa Shaabani tulio nao. Kukithirisha taa katika miezi hii ni jambo linalotakiwa ndugu zangu Waislamu, ni jambo linalotakiwa ndugu zangu Waislamu, na ni kwa ajili ya kujiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban kuliko anavyofunga funga za sunna katika miezi mingine. Alikuwa akifunga Ramadhan isipokuwa masiku machache tu kama ilivyothubutu katika vitabu vya sunna. Haya yote ndugu zangu Waislamu, ijapo iko hikma ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliieleza alipoulizwa kwamba kwa nini kufanya hivi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huu ni mwezi ulioko baina ya mwezi wa Rajab, ni mwezi katika miezi minne mitakatifu, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao haufichiki utukufu wake. Sasa huu mwezi umefichika katikati ya miezi miwili hii. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mwezi ambao watu wengi sana ughaflika na mwezi huu, hasa wakiwa ndani yake. Wakishaingia ndani ya mwezi huu, basi usahau kabisa huu mwezi, wakawa hawana habari juu ya mwezi kama huu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba na ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, amali urufaishwa, amali uorodheshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi na muumba wa viumbe. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi upenda Amali zangu zinyanyuliwe, zipelekwe, zifikishwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiwa nimefunga. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hii ndiyo hikma aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya wanazuoni, baadhi ya mashekhe. Tukimtaja Ashaykh Mahmud Shaltut, huyu bwana ametaja katika Al-Fatawa Al-Muhimmat, alitaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa akifanya hivi ili kujiandaa nafsiyan wa badaniyan, kujiandaa kinafsi, yani psychologically awe anajiandaa, na vile vile kimwili anajiandaa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu bila kufanya hivi basi utaona kwamba watu wengi sana ibada nyingi huwapiga chenga ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Na si kwamba alikuwa hana nia, nia alikuwa anayo, lakini ibada huwa zikimpiga chenga nyingi tu. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao sisi twawajua, tulikuwa nao Ramadhani zilizopita, na wengi hujumuika na wenzao katika misikiti kwa swalatu za qiyam, lakini baada ya masiku kadhaa ya Ramadhan utaona kwamba wanashindwa kwa sababu si mazoea yao. Nafsi imechoka, nafsi imechoka. Na kuchoka huku ni kwa sababu ya kukosa kuandaliwa. Kwa hivyo nafsi inafaa iandaliwe na mwili pia unafaa uandaliwe. Ikiwa ni kusoma Qur'ani, ndugu yangu Muislamu, basi unatakiwa uwe na mazoea ya kuisoma Qur'ani, hasatan ikifika muda kama huu. Ikiwa wewe nia yako kwamba ni kuhitimisha Qur'ani, labda khitma 3, khitma 7, khitma 10 ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, basi unatakiwa kuanzia sasa leo hii uweze kuanza kuipa mazoezi nafsi yako ya kuweza kuisoma Qur'ani kwa wingi. Vinginevyo ndugu yangu Muislamu, utakuwa kama wale wengine walivyo, ya kwamba alikuwa anania amalize msahafu mara 3 angalau ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, basi ataanza na spidi nzuri sana. Siku ya kwanza atasoma juzuu 3, siku ya pili atasoma juzuu 3, siku ya tatu atazimaliza kwa shida sana, na siku ya nne zitashuka, itakuwa ni juzuu 2, 2.5. Wallahi mja huyu mara nyingi Ramadhani itamalizika hali ya kuwa yuko juzuu ya 10 au ya 7, juzuu ya 10 au ya 7, kwa sababu si mazoea yake, amekosa maandalizi. Ndugu yangu Muislamu, ilivyozoeleka katika ulimwengu huu tulionao ni kwamba kila mazoezi ya jambo huwa ni jambo lenyewe. Uizoeshe nafsi yako, uzoeshe mwili wako kulifanya jambo, huwa mazoezi yake ni kufanya lile jambo lenyewe. Fanya lile jambo lenyewe. Hii inaeleweka wazi. Sasa itakuwa labda ni vichekesho na ni jambo la kushangaza kidogo kwa mtu ambaye labda atakuwa anajiandaa kushiriki mashindano labda ya mlo, anashiriki kufanya mashindano ya mlo, unakula boflo bila soda wala tama la uji wala la maji, lakini mazoezi yangu na mazoezi yako ukawa unayafanya kwa vitumbua saba, utakuwa washangaza wewe. Vitumbua na boflo wapi na wapi? Vitumbua na boflo wapi na wapi? Vitumbua vina mafuta bwana, ukikamua hivi yanatona, sio? Ukikiweka hapa kabla hujakitafuna kishatangulia, kishafika hapa. Sasa leo wewe mashindano ya boflo, wewe watafuna vitumbua wapi na wapi? Kwa hivyo mazoezi ya kitu ni kitu chenye, mazoezi ya jambo ni jambo lenyewe. We kama unajiandaa kuisoma Qur'ani, basi mazoea yake isome Qur'ani, mazoezi yake isome Qur'ani. Ikiwa unajiandaa wewe kuja kukesha masiku ya Ramadhani, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ikiwa ulikuwa mvivu mvivu wa qiyam, anza tangu sasa, anza tangu sasa. Hapo utakuwa unajiweka imara, unajiimarisha nafsiyan na vile vile badaniyan, kimwili, ya kwamba wewe uko tayari kusimama kisimamo cha usiku. Hivyo ndivyo inavyotakiwa ndugu yangu Muislamu. Lakini kinyume chake sisi ukaa mpaka Ramadhani ikishaanza ndipo mtu uteremsha msahafu uliwekwa kwenye shelfu miezi yote hiyo, ndipo watafutiwa tambara, ufutwa futwa vumbi vile, basi namna hiyo, akisifu kwamba huu ndio msahafu wangu, huu ndio urithi kwa babu yangu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa kujiandaa kwa kutenda mengi yaliyo mema, ili Yawe ni mepesi kuyatenda endapo ule wakati ambao ndio wakati wake zaidi kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan yawe ni mepesi na yawe ni rahisi mema yale sisi kuyafanya. Sheikh Mahmud Shaltut asema kwamba tuliba fihi, imetakikaniwa ndani ya mwezi huu wa Shaabani ala wajhin am al-ikthar min al-ibada, yani kwa njia ya umum, kwa njia ya ukusanyaji imetakiwa Muislam kukithirisha ibada ndani ya huu mwezi wa Shaaban. Akasema wa amali alkhairi, na amali za khairi. Watuliba fihi, na ametakiwa Muislam al-iktharu min as-sawmi khasatan, kukithirisha ibada ya funga makhsus katika mwezi wa Shaaban. Asema tadriban linnafsi, ili kuipa mazoezi nafsi ala saumi, juu ya ibada hii ya funga, wa i'dadan liistiqbali Ramadhan, na kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, hata la yufaja annasu, ili wasije wakashtushwa watu fihi, ndani ya Ramadhan, bitaghayyuri maalufihim fayashuka alaihim, kwa kubadilika ghafla mazoea yao isije ilikawa na uzito jambo kama hili. Hivi ndivyo anavyotuambia Sheikh Mahmud Shaltut katika Al-Fatawa Al-Muhimmat. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili wallahi ningependa kulizungumza sana kwa sababu ni mahala ambapo wengi wetu sisi huwa tunafeli. Mahala hapa ni mahala ambapo wengi wetu sisi tunafeli kwa sababu ya wingi wa kujiamini. Yani twajiamini sana sisi kwamba mimi maadam ni mtu wa sunna sina wasiwasi, mimi sina wasiwasi. Hapana bwana. Alijiandaa Mtume sallam alikuwa akifanya hivi, na wakajiandaa walio bora zaidi yetu, na walikuwa ni watu wa sunna. Kwa hivyo ndugu yangu, usije wewe ukasema eti unajiamini utasimama masiku ya Ramadhani kwamba wewe utakuwa ukihitimisha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ukajiamini kupita kiasi. Mmoja wa wakale wema asema kwamba awidu anfusakum ala alkhair, kwamba zizowesheni nafsi zenu mambo ya kheri. Fa inna nafsa idha atadat alkhaira alifatuhu, kwani kheri ikishazoea, kwani nafsi ikishazoea kheri, yani ikishazoeshwa kheri, alifatuhu, basi uizoea ile kheri. Kwa hivyo nafsi inatakikana izoweshwe kheri, izoweshwe kheri. Mmoja wa wanazuoni wema asema kwamba man arada an tuwatiyahu nafsuhu ala alkhairi afwan, mtu yeyote ambaye atataka nafsi yake imjie imkubalie katika mambo ya kheri rahisi rahisi tu, fasayantadhuru tawilan, basi huyo atasubiri sana, atangojea sana nafsi yake iwe tayari kuyafanya mambo ya kheri, atangojea sana. Asema la bal la budda min hamli nafsi ala alkhairi qahran, bali hapana budi kuibeba nafsi, yani kuilazimisha nafsi juu ya mambo ya kheri kilazima. Nafsi hakuna budi ni ilazimishwe katika mambo ya kheri. Ama kama tutangojea ya kwamba nafsi yangu itii, nafsi yangu inyenyekee, nafsi yangu ikubali, basi asema fasayantadhuru tawilan, mwenye kulingojea hilo basi atangojea sana, atangojea sana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tunatakiwa tujiandae, tujiandae, na haya ndiyo maandalizi. Sio maandalizi ya kwamba watu waandae viwalo na waandae labda machopochopo na nini. Haya si maandalizi yanayotakiwa. Ijapokuwa hatujakataza kwamba mtu aandae mankuli mazuri, lakini andaa kwa kiasi fulani. Huu ni mwezi wa ibada ambao tunauendea na unataka maandalizi. Usijiandae tu kwa vyakula na nini na nini na mabajeti makubwa makubwa, lakini unatakiwa ujiandae kwa kuiandaa nafsi na mwili juu ya kuzitekeleza ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Punguza kula kuanzia sasa. Ndio maana Mtume alikuwa akifunga sana Shaaban. Punguza kula kuanzia sasa, sio ule mpaka kama ulivyokuwa ukila miezi mingine. Nataka upunguze kula, upunguze kula. Bwana mmoja katika kisa hiki cha kufurahisha alimuendea Muhammad ibn Sirin, Mwenyezi Mungu amrehemu, ili eti akamfundishe ibada, jinsi ya kudumu na ibada na kuzifanya ibada. Huyu bwana alipofika, Muhammad ibn Sirin akamwambia, bali akamuuliza, akhbirni an nafsika, hebu nieleze kuhusu nafsi yako, nieleze kuhusu wewe mwenyewe ukoje. Kaifa taakulu, wewe uwe unakula vipi? Wewe unakula vipi? Unaona, anafanywa interview kwamba wewe uwe unakula vipi. Yule bwana akasema, akulu hata ashba, mimi ula mpaka nikashiba, nikajisikia sasa hapa ndio nimeshiba, nikajisikia kwamba hapa sasa nimeshiba. Ibn Sirin akamwambia, dhalika aklul bahaim, wallahi huo ni ulaji wa wanyama. Huo ni ulaji wa wanyama. Kisha akamwambia, wa kaifa tashrabu, na huo unakunywa vipi? Qala ashrabu hata arwiya, kwamba mimi unywa mpaka nikajaza, kawa sina tena upumzi. Qala Ibn Sirin akamwambia, dhalika shurbul an'am, wallahi huo ni unywaji wa ng'ombe na ngamia na mbuzi. Dhalika shurbul an'am. Akamwambiaje? Akamwambia, idhhab fata'allam al-akla wa shurba thumma ta'al uallimuka al-ibada, kwamba nenda kwanza ukajifundishe kula na kunywa, ukishajua kula na kunywa sasa utakuja nikufundisha ibada. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusije tukawa nasi ni watu wa kula na kunywa bwana, ha? Manake ishasemwa tangu zamani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wa kila hawashibi, watu wa kila hawashibi. Watu wanakula kujisikia kwamba njaa imeondoka. Kuna kula kuondoa njaa na kuna kula kushiba, kule kujaza mpaka upumzi ni wa juu peke yake. Hili ndilo jambo ambalo halitakiwi. Kwa hivyo chakula kizuri si haramu, ndivyo inavyotakiwa, manake nafsi yako itulie, ufanye moja la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kiasi. Ha? Sije ukasema kwamba umekatazwa kula vizuri. Kula chakula kizuri lakini kiasi, sio chakula kingi, sio kujaza, sio kujaza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili nimesema kwamba ningelizungumza sana hili jambo, ningelizungumza sana, lakini wallahi kulingana na daura yetu hii na wakati wetu huu inabidi tutaje na mengine na mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kuyataja. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye tukijiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, al-azmu sadiq, ni kuwa na azma za kweli, tuwe na maazimio ya kweli ala ta'miri Ramadhan bil a'mali saliha, juu ya kuijaza Ramadhani matendo mema. Tuwe na azma za kweli, yani uweke nia na uwe una uhakika na nia yako, uwe una uhakika na azma na nia uliyoiweka katika moyo wako ya kwamba Ramadhani ya mwaka huu nataka nifanye kadha, nataka nifanye kadha. Ramadhani ya mwaka jana nilishindwa na kadha, mwaka huu sitaki nipite. Tuweke azma za kweli, tuwe wa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wallahi ukiwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anakufikisha pale ulipopanuia kwa njia rahisi kabisa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja miongoni mwa hadithi hii, baadhi ya hadithi hii akasema kwamba mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahada kwamba afe akiwa ni shahidi kwa moyo safi kabisa, kwa azma na nia ya kweli kabisa, nia yake ni kwamba yeye anapenda afe shahidi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huyu mtu Mwenyezi Mungu atamfikisha siku ya Kiyama daraja walizofikia mashahidi, hata kama atakufa kwenye kitanda chake. Kwa hivyo ndugu zangu, wallahi kuna faida kubwa endapo tutakuwa wa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna faida kubwa ndugu zangu Waislamu. Ile nia yako tu endapo itakuwa ni ya kweli kabisa, basi endapo uhai utakuwa unao, basi Mwenyezi Mungu atakurahisishia kutekeleza na kuyafikia yale uliyoyanuia. Na endapo uhai utakuwa umemalizika kabla ya kufika Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matarajio ni kwamba atakufikisha kwenye daraja ile ambayo ulikuwa ungetenda mambo yale ungeifikia.
Jambo jingine ndugu yangu Muislamu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa taufiki na aweze kuturahisishia kuyatenda mengi miongoni mwa yale ambayo tunayakusudia, kwa sababu lolote ambalo linafanyika ni kwa uwezo na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuyatenda mema katika mwezi huu wa Shaaban, tukijiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhan na atufanye wepesi wa kuyatenda mengi ndani ya mwezi mtukufu kama ule. Ndugu zangu Waislamu, siku zote huambiwa kwamba mwenye kuafikiwa ni yule mwenye kuafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika almuan man aanahu Allah, na msaidiwa ni yule aliyesaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi basi twatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, atupe taufiki yake katika kila zuri ambalo twalikusudia, kwa sababu si werevu wangu wala wako, wala si kwa sababu mimi nastahiki sana na wewe wastahiki sana kuyafanya yale mema ambayo twayafanya kila leo, lakini ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie taufiki yake katika kuyafanya yaliyo mema. Ndugu zangu Waislamu watukufu, miongoni mwa yale ambayo tunatakiwa tuyafanye katika kujiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuzihama zile sehemu ambazo si sehemu za dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la mtihani, mimi hata alikuwa sina habari, lakini nilisikia jana kwamba eti kuna sijui World Cup sijui nini imefika sijui itashikana na Ramadhani. Ndio hivyo Sheikh Ismail, hata huna habari Sheikh Ismail, wewe kama mimi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huu upuuzi kama huu, hebu tujaribu kuuhama mapema, kujiandaa na mwezi mtukufu Ramadhan. Majalis kama hizi tuweze kuzihama mapema. Vijana, mtoke kule kwenye masaiba kule, kwenye michezo ya kompyuta kule, ha? Kucheza ile mipira ya inaitwa nini, maroboti yale. Tutoke kule vijana wa Kiislamu, tutoke kule, tukae kwenye vikao vyenye faida na sisi katika ulimwengu wetu na vile vile akhira yetu. Tutoke kwenye vikao vya madarafu, vibarazani, mabarabarani na kwenye milango ya maduka. Tutoke kwenye vibaraza vya madarafu ya kwamba watu waangalia watu wakiweka kingi sijui weka kingi wala waweka nani sijui. Ha? Tutoke kwenye vikao kama vile, ndugu zangu Waislamu. Wallahi tusipotoka kwenye vikao vile itakuwa ni uzito kuviwacha vikao vile ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Halafu watu waanze kuuliza, ustadhi, mbona watu wanafanya kadha wanafanya kadha na sheitani amfungwa? Haya ni maswali ambayo watu huuliza. Watu huuliza maswali kama haya. Aulize, ajifanya aulizia, kumbe ajiulizia yeye mwenyewe kwamba yeye ushindwa mzee fulani kwamba kuvikata vikao vya makarata, yeye ushindwa kuvikata. Ha? Akitoka tarawih siku zingine haonekani, akiulizwa sema mimi uswali msikiti ule wa chini kule. Kumbe yuko kwenye karata, aolewa tu, aolewa tu. Ha? Wallahi, kumbe yuko kwenye karata aolewa bwana. Ha? Subhanallah. Michezo ya kipuuzi kama hii ya kwamba mtu yuolewa. Ha? Kwamba ha? Yeye olewa na ndevu zake. Sasa wallahi mambo ya kushangaza sana. Kwa hivyo ndugu zangu, vikao kama hivi muda wa kuvigura ni sasa. Tusingoje eti Ramadhani ikifika, bwana ningojeni bwana Ramadhani ikiingia mtaniona huko. Mtaniona huko. Ni sasa wakati wa kuvigura vikao kama vile. Wakati wa kuvigura vikao kama vile ni sasa. Manake tusipovigura sasa basi tutakuja ng'ang'ana na tutashindwa. Utavigura siku mbili tatu, siku ya nne utanaswa tu, utapatikana. Kwa hivyo ndugu zangu, tuachane na mambo kama haya. Huku ndiko kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu watukufu, nitarudi kidogo kulizungumzia jambo ambalo nimelitaja hapo nyuma, na hili jambo nalizungumza kwa sababu ya usugu wake. Jambo hili la kwamba Waislamu wanatakiwa wautukuze Mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kukithirisha kusoma Qur'an. Jambo hili ni sugu sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Na la kushangaza ndugu zangu Waislamu ni kwamba watu hawajishughulishi na Qur'an. Watu hawajishughulishi kabisa na Qur'an. Utaona kuna mwingine labda hajui kusoma Qur'an na wala halimshughulishi hilo, wala haoni kwamba lina umuhimu katika maisha yake. Na kuna mwingine ajua kusoma Qur'an lakini hajui ahkam za Qur'an za tajwid, hajui kabisa, na wala hilo halimshughulishi. Miaka yaisha, umri waisha, Ramadhani zapita, na yeye yuko vile vile, yuko vile vile. Ha? Hii ni hali ambayo ndugu zangu Waislamu haitakiwi iwe hivi. Ni hali ambayo inatakiwa Muislamu kila Ramadhani inapokuja, bali kila siku kunapokucha na usiku linapokuchwa, Muislamu anatakiwa awe na mabadiliko. Muislamu anatakiwa awe na mabadiliko. Ikiwa kulikuwa na sura fulani haijui, basi Muislamu awe baada ya siku ya kwanza ya pili, baada ya wiki ya kwanza nyingine, mwezi unaokuja awe sura ile ama aya ile ajua kuisoma, awe na mabadiliko. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu Waislamu. Haitofika siku ya kwamba Muislamu aamke alikuwa hajui kusoma Qur'ani awe anajua. Haiwezekani. Na yule anayejua kusoma labda anasoma vizuri kwa tajwid, lakini wallahi naye ameganda hapo hapo, ameganda hapo hapo. Sasa kwa nini huyu asianze hatua nyingine ya kuweza mja huyu kutafuta kujua maana, japo translation, akachukua tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi akawa akitizama aya baada ya nyingine, siku baada ya siku. Kwa nini hili ni jambo ambalo limekuwa ni zito kwetu? Ni jambo ambalo limekuwa la tushinda. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, lile ambalo nimelitaja, nukta hii inachangia sana ya kwamba sisi tunakuwa na uzito kuisoma Qur'an. Ukishasoma ukurasa mmoja umechoka, unkwisha, kwa sababu hujui yanayozungumzwa pale ni mambo gani. Sheikh Muhammad ibn Jariri At-Tabari asema kwamba inni la a'jab mimman yaqra'u al-Qur'ana wala ya'rif ma'anihi, kwamba mimi namshangaa sana yule ambaye huisoma Qur'ani lakini haijui maana yake. Kaifa yaltadhu biqira'atihi, huyu atahisi vipi utamu wa kuisoma kwake? Atahisije utamu wa kuisoma Qur'ani wakati yeye hajui maana ya Qur'ani? Hajui maana ya Qur'ani. Anajua fadhila za Qur'ani nyingi tu anazijua. Anajua fadhila za Qur'ani ya kwamba akisoma herufi moja falahu bihi hasana, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, alif lam mim sio harfun bali ni herufi tatu. Yote hayo yayajua. Yuwajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'an, fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi, kwamba Qur'ani isomeni kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya kiyama kuja kuwaombea watu wake waliojishughulisha nayo. Yote haya ni mambo ambayo yeye yuwayajua, lakini hawezi kuyafanya kwa sababu ya huu uvivu tuliokuwa nao, kwa sababu ya uvivu tuliokuwa nao ndugu zangu Waislamu. Yule mshairi asema kwamba la taksulanna li khairin tatlubuha, kwamba falaisa yas'adu bil khairi man kana kaslanan, kwamba hawezi akafanikiwa, hawezi akafaulu yule ambaye kwamba hawezi kufaulu kuzipata kheri yule ambaye kwamba ni mtu mvivu, hawezi kuzipata kheri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuondoe uvivu, tuondoe uvivu. Ambaye hajui kusoma Qur'ani ajifundishe kusoma Qur'ani, atafute mtu afundishwe kusoma Qur'ani. Ha? Na labda Sheikh Naamani labda tumuombe labda katika darsa, siku za darsa zile za msikitini hapa, labda kuwe na siku moja iwe ni siku ya watu kufundishwa kusoma Qur'ani. Sheikh Naamani, hiyo ni changamoto kwako, ya kwamba siku za darsa zile siku 4 ama 5 zile, kupatikane siku moja iwe ni ya watu kusomeshwa Qur'ani.
Na wakati mwingine siku hiyo hiyo inatosha iwe ni wakati wa watu kuja kusoma hata kama ni translation ya aya fulani au ya sura fulani, watu waipitie wakiwa pamoja, kwa sababu peke yake tushaona kwamba tushashindwa, tumekuwa wavivu, tumepatikana, shetani ametushika kwa karibu sana, tushashindwa hivi. Kwa tujaribu njia ya pamoja pamoja, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa pamoja pamoja akaleta rehema zake. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kujishughulisha na Qur'ani wallahi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ndiyo maisha yetu tunayotakiwa tuyaishi sisi katika Ramadhani na nje ya Ramadhani pia tunatakiwa tuwe tutajishughulisha na Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba al-Qur'an wasiyam, kwamba Qur'ani na funga yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, zitakuja kumwombea mtu siku ya Kiyama. Yaqulu al-Qur'an au yaqulu siyam, kwamba saumu itakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu imwambie kwamba ei Rabbi, ewe Mola wangu, inni mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat bin-nahar, hakika mimi mja wako huyu nilimzuia malaji yake, nilimzuia vyakula vyake, nikamzuia na shahawati zake, kamzuia kufanya starehe zake ndani ya mchana. Fashafi'ni fihi, basi ewe Mola nifanye kuwa muombezi wake mja huyu. Na Qur'ani itasimama kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Rabbi mana'atuhu an-nawma bil-laili, kwamba mimi nilimzuia mja wako huyu usingizi wake nyakati za usiku. Fashafi'ni fihi, basi nifanye kuwa muombezi wake. Fayushafaani, basi Mwenyezi Mungu atazipa nafasi ya kumwombea mja kama yule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tunaona kwamba Qur'ani inakuja kumwombea yule aliyeshughulika nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametaja ya kwamba Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ilimzuia na kumkataza mtu wake, yani usingizi wake nyakati za usiku. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa pia tunapata ya kwamba kumbe lahimizwa sana jambo la kuisoma Qur'ani wakati wa usiku. Masaa ya usiku ndio muda muafaka ambao Muislamu angekaa akaisoma Qur'ani. Na si kwamba ikisemwa hivi kwamba inakatazwa kusoma mchana Qur'ani. Mchana inatakiwa isomwe Qur'ani na usiku inatakiwa zaidi isomwe Qur'ani. Ndio wakati wake hasa. Na ndio maana Qur'ani itasema kwamba nilimkataza usingizi wake usiku, basi nifanye kuwa muombezi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tambihi ambayo tutakuwa ni wenye kuitoa ni kwamba na huyu mtu wa Qur'ani, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mwenyezi Mungu anao watu wake na Mwenyezi Mungu anao haswa wake, kama mastafu vile mastafu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni kina nani, akasema ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu, kwamba watu wa Qur'an ndio watu wa Mwenyezi Mungu na ndio haswa wake, ndio mastafu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislam, hadithi hii haijakusudiwa vile ambavyo watu wengi katika sisi huwa tunaelewa hivyo, ya kwamba labda sijui ni kuhifadhi Qur'ani yote au namna hiyo, lakini si hivyo, kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii sahihi alipokea Imam Muslim, amesema kwamba Qur'ani italetwa siku ya Kiyama ikitanguliwa na surati al-Baqara na Alu Imran, tuhajjani an sahibihima, kuja kumtolea hoja, yani kuja kumtetea yule aliyezidumisha katika ulimwengu. Katika hadithi ya Imam Muslim Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba italetwa Qur'ani na watu wake. Hapa kuna kifungu muhimu ambacho nilikuwa nimekiacha katika hii hadithi. Akasema Qur'ani italetwa na watu wake. Akasema sallallahu alaihi wasallam, alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya, wale ambao walikuwa wakiifanyia kazi katika ulimwengu. Hawa ndio watu wa Qur'ani. Kwa hivyo hapa Mtume sallam amewafungua na kuwaweka wazi watu wa Qur'ani ni kina nani, ya kwamba si wale wenye kujua kusoma tu, bali ni wale ambao baada ya kujua kusoma wamejua na maana, na baada ya kujua maana basi wakazingatia, na baada ya kuzingatia wakafuatilizia na vitendo. Hawa ndio watu wa Qur'an, kama iliyofungua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunapata katika hadithi hii kwamba makusudio na malengo ya Qur'ani ni kufahamu maana yake, na hili ndio tukalitaja ya kwamba Muislamu kwa nini asiwe ni mwenye kufuatilia, asiwe ni mwenye kuweka barnamaj akajiwekea ya kwamba aangalie japo ni aya moja kila siku kwenye ile translation tu ya Kiswahili ya Sheikh Abdallah ama ya Sheikh Barwani, awe ni mwenye kupitia aya moja baada ya nyingine ili ajue maana yake. Pale ambapo patakuwa labda pamefichika maana yake aweze kuuliza wajuzi. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu Waislamu, kwa sababu huyu ambaye ataifanyia kazi Qur'ani ili siku ya Kiyama ije kumuombea na kumtetea, ataifanyia kazi vipi endapo atakuwa haijui maana yake? Na haya ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Sad aya ya 29 kwamba kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, ya kwamba hicho ni kitabu, hiyo Qur'an ni kitabu tulichokiteremsha kwako ewe Mtume Muhammad, kitabu chenye baraka kilichojaa kheri nyingi. Liyadabbaru ayatihi, tulikiteremsha kwako ili waweze kuzizingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kuwaidhika, yani kuongoka, waongozeke na Qur'ani inavyowaamuru na kuwakataza wale watu wenye akili timamu. Watu wenye akili timamu amewataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya ya 190, ukishuka mpaka aya ya 195 utawapata watu wenye akili timamu ni kina nani? Watu wenye akili salama, akili nzuri ni watu wa aina gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amewataja watu wenye akili nzuri, watu wenye akili salama ambao hawakuchanganywa akili zao. Amewataja katika suratu Ra'd katika aya ya 19 mpaka aya ya 24. Mwenyezi Mungu akawataja vile vile watu wenye akili mzuri, akili timamu katika suratu Az-Zumar aya ya 17 mpaka aya ya 18. Hapa utapata sifa za watu wenye akili timamu, na ni mahala ambapo Muislamu ingelikuwa ni uzuri na yapendeza arudi kwenye aya hizi ajiangalie kwamba je, yeye ni katika wale wenye akili timamu ama ana wazimu kidogo. Unaona, ni mahala pa kujihesabu, si mahala pa kungoja uambiwe eti useme untukanwa. Kaangalie sifa za watu wenye akili timamu, alafu ujiangalie, je, mimi nimo? We mwenyewe ujiangalie katika hizi aya tulizozitaja, Al Imran aya 190 mpaka aya 195, tukataja Radi aya ya 19 mpaka 24, tukataja na Zumar 17 mpaka 18. Ukaangalie sifa za watu wenye akili timamu. Ikiwa utakuwa umo, basi umuombe Mwenyezi Mungu akudumishe katika kundi hilo. Ikiwa utakuwa haumo, umekosa sifa moja au zaidi miongoni mwa sifa zilizotajwa, basi Muislamu ni mahala pa kujirekebisha na kujikakamua, angalau hata kama watakuwa washatangulia, lakini nawe uwe umeshika njia hiyo hiyo. Wallahi, kuna siku moja utafika, kuna siku moja utakutana nao, utajiunga nao, maadamu njia waliofuata ndiyo ulioshika. Ndugu yangu Muislamu, kwa hivyo hii aya ya Suratu Sad inatuonesha ya kwamba malengo ya Mwenyezi Mungu kuiteremsha Qur'ani ni kuzingatiwa aya zake, kisha baada ya kuzingatia watu waweidhike, Watu waweidhike, na kuweidhika ni kule kunufaika, ya kwamba vile ambavyo Qur'ani imeamrisha basi manufaa ya amri ile yawafikie watu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwamba hii Qur'ani inaongoza kwenye ile njia ambayo ni nyoofu, njia iliyonyooka. Qur'ani haiongozi kwenye njia iliyopeta hata kidogo, bali Qur'ani inaelekeza na kupeleka moja kwa moja kwenye ile njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu watukufu, katika kifungu hiki nitasimama kwa muda kwa sababu ni mahala ambapo tumesema kwamba pamekuwa sugu sana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika Majmu'ul Fatawa al-Kubra juzuu ya kwanza na ukurasa wa 213 asema wal matlubu min al-Qur'an, na linalotakiwa katika hii Qur'an huwa fahmu maanihi, ni kuyafahamu maana yake, wal amalu bihi, na kuitendea kazi hii Qur'ani. Fa in lam yakun hadhihi himmatu hafidhihi, na endapo itakuwa hili siyo hamu ya yule mwenye kuihifadhi Qur'ani, lam yakun min ahli alilmi wad-din, hata siku moja mtu huyo hawezi kuwa katika watu wenye elimu wala katika watu wenye kutambulika kwamba ni watu wenye dini, hata kama amehifadhi Qur'ani mzima, ikawa kwenye memori yake kumbakia nafasi pia ya kuingiza vitu vingine, wallahi hawezi kuwa ni katika watu wenye elimu wala hawezi kuwa ni katika watu wenye dini, asema Sheikhul Islam, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndugu yangu Muislam, inafaa tutafakari, manake haya mambo twayazungumza kwa kila mmoja wetu, si kwa sababu au hatuyazungumzi kwa yule ambaye hajajua kusoma Qur'ani, bali wallahi twazungumza hata kwa yule ambaye anajua kusoma Qur'ani na hasomi, hata kwa yule ambaye anajua kusoma Qur'ani na yuwasoma lakini hajui maana yake, na tunayazungumza kwa yule ambaye anajua kusoma Qur'ani, yuwasoma na yuwajua maana yake lakini hazingatii. Na vile vile twayazungumza kwa yule ambaye anajua kusoma Qur'an, anasoma, anajua maana yake, ukaa pia akajilaumu, manake anazingatia lakini hafanyii kazi. Kwa hivyo hawa wote twawazungumzia katika kipengele na katika kifungu kama hiki. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, inafaa tukumbuke kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wal Qur'an hujjatun laka au alaika, kwamba hii Qur'an itakuwa ni hoja kwako au hoja juu yako. Itakuwa ni hoja kwako, yani itakuwa ni mtetezi wako, au itakuwa ni hoja juu yako, yani itakuwa ni msaliti wako. Itakuwa ni msaliti wako. Manake ikiwa Qur'an itakuja kusema kuhusu yule ambaye alikuwa akibaki macho ndani ya usiku akisoma Qur'an, basi itakuja kusema kwamba huyu nilimnyima usingizi wake. Je, yule ambaye kwamba alikuwa Qur'ani aijua alafu alale asiisome Qur'an nyakati zake za usiku, Qur'ani tunatarajia ije kusema nini kuhusu mtu kama huyu? Kwa hivyo ndio Mtume salama akasema kwamba wal Qur'an hujjatun laka au alaika, kwamba Qur'ani itakuwa ni hoja kwako, yani itakuja kukutetea, au alaika, au itakuwa ni hoja juu yako, yani itakuja kukusaliti mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyopokea Imamu Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u akharin, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim kwamba Mwenyezi Mungu uwainua watu au atawainua watu kwa hiki kitabu, kwa hino Qur'ani, atawainua kundi la watu, wayadhau bihi akharin, na atawatweza watu wengine kwa hii Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani, ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe umekubali kwamba ni Muislamu, kitabu chako ni Qur'ani, basi hiyo Qur'ani kwa kuipuuza kwake usijifundishe, basi Qur'ani hii inaweza kuja ikakuweka katika kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewatweza kwa sababu ya hiyo Qur'ani. Au ukawa umejifunza Qur'an lakini ukawa hujui maana yake, na ndio imekwenda hivyo hivyo, imekwenda hivyo hivyo mpaka umri unamalizika. Ndugu zangu Waislamu, hii itakuwa ni aina na ni sampuli ya kuigura Qur'an. Kuigura Qur'an Kuna sampuli nyingi ndugu yangu Muislam, kama alivyotaja Sheikh Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Al-Fawaid, alitaja sampuli karibu 5 za kuigura Qur'an, kwamba mtu asiyejifundisha Qur'ani ameigura Qur'an, kwamba mtu anayejua Qur'ani lakini hasomi ameigura Qur'ani, ya kwamba mtu anayejua kusoma na hajui maana yake na hashughuliki ameigura Qur'an. Yani wallahi akataja kwamba zote hizo ni sampuli za kuigura Qur'ani. Na ndio pale Qur'ani itakavyokuja kusema kwamba Mtume salama atakapokuja kusema kwamba inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, kwamba watu wangu waliifanya hii Qur'ani, umma wangu walikuja wakaifanya hii Qur'ani kwamba ni kitu cha kugurwa kabisa, ni kitu cha kuhamwa kabisa, ambacho hakistahili hata kuangaliwa, hakistahili hata kupewa muda. Lakini vijana wakatoa muda katika michezo ya kompyuta, vijana wakatoa michezo katika masimu, katika sijui Facebook, sijui nini, basi wakatoa nafasi yao kubwa na umri wao mwingi katika upande kama huo. Ndugu yangu Muislam, katika kipengele hiki Imamu Qatada, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema kwamba lam yujalis hadha alqur'ana ahadun, hakai na hii Qur'ani mtu yeyote yule, illa qama anhu, isipokuwa ataondoka kwenye hii Qur'ani, yani wataachana na Qur'ani kwenye kikao kile, biziyadatin au nuqsanin, ima kwa ziada au kwa mapungufu. Yani atainuka na ziada endapo atasoma Qur'ani na aweze kuzingatia na afaidike, anufaike na kushika yale mafundisho yaliyo kwenye Qur'ani, na ataondoka na mapungufu endapo atakuwa ameisoma Qur'ani ama kuisikia alafu asizingatie, aweze kupuuza. Huyu mtu ataondoka na mapungufu kwenye kikao kile alichokaa au kilichokuwa baina yake yeye na Qur'ani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Qur'ani inataka ipewe heshima kubwa, na Qur'ani inafaa tuifanyie adabu kubwa. Tufanye adabu na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa adabu ambayo tunatakiwa tuipe Qur'ani, wallahi si vinginevyo ila ni kumuogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii Qur'ani. Tumche Mwenyezi Mungu katika hii Qur'ani. Yani ni kwamba tuweze kujipamba na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sirrina wa alanina, katika siri yetu na katika dhahiri yetu, tuwe tunamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe tutamuogopa Mwenyezi Mungu katika siri, lakini katika dhahiri mbele ya watu tuwe hatuna kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au tuwe tumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho ya watu katika dhahiri zetu, lakini katika siri zetu tuwe hatumuogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyo watu wengi miongoni mwa sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu atuongoze pamoja na Waislamu. Asema mwenye kuisoma Qur'an anatakiwa akusudie kisomo chake, na anapoijua Qur'an basi akusudie kuijua kwake Qur'ani uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akusudie kisomo chake endapo atakuwa anaisoma Qur'an na kuihifadhi Qur'an, akusudie kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, wala asikusudie mashindano kwamba awashinde watu, aonekane kwamba yeye ndiye topu. Asikusudie hayo. Endapo atakuwa ndiye topu katika kijiji, katika mahafidhi wa kijiji, ni jambo zuri, lakini lisiwe ni lengo lake ambalo amelinuia katika nafsi yake. Lakini kama atakuwa ndiye top, atakuwa ni mzuri, hifadhi yake mzuri, sauti yake akisoma usoma vizuri, endapo watu watamsifu kwa hilo, wallahi ni jambo zuri na ni bishara njema ya Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini isije ikawa ni jambo ambalo yeye amelinuia tangu mwanzo katika nafsi yake kwamba yeye yuhifadhi ashinde watu wote Kibokoni nzima, ahifadhi ili watu au ainoe sauti yake Kwa kumeza unga wa tangawizi na kumeza ukwaju na tembe zake na mbegu zake, na ili ainoa sauti yake ili awe msomaji mzuri, ili atajwe Mombasa mzima. Yasiwe malengo ni hayo, yasiwe malengo ni hayo. Endapo itafikia kiwango hicho kwamba watu wamtaje kwamba kuna kijana fulani mahala fulani, mashaallah, hatujaona mfano wake, wallahi hii ni bushra ya Muislamu, itakuwa ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza, lakini lisiwe kwamba ni jambo ambalo amelinuia katika nafsi yake. Umar radhiallahu anhu asema kwamba laqad ata alaina, wallahi, awaambia wale waliokuja nyuma ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba wallahi ulitufikia muda sisi huko nyuma huko, ulitupitia muda sisi, wama nara anna ahadan yataallamu alqur'ana yuridu bihi illa Allah azza wa jalla. Wakati huo na kipindi hicho tulikuwa hatuoni yeyote anayejifunza Qur'ani isipokuwa alikuwa tukimuona ajifunza Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Akasema falamma kana hahuna bi ukhratin, basi zilipofikia hapa sasa zama hizi za nyuma hizi, khashitu anna rijalan, wallahi naechelea lanitia uoga mimi kwamba wanapatikana zama hizi watu yataallamunahu, wanaojifundisha hii Qur'ani, yuriduna bihi nnasa wama indahum, wakiwakusudia watu na vile walivyo navyo watu, na vile walivyo navyo watu. Wallahi ni jambo la kuogofya, manake naechelea sisi vijana wetu mahafidh, kifika muda kama huu watu peleka ma application kwenye misikiti mikubwa mikubwa, yenye mishahara mizuri, ushaona, ili kwenda pengine kuswalisha tarawih kule au mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hii ni hali ambayo inaogofya, isije ikawa kijana huyu ataangukiwa na maneno haya ya Umar radhiallahu anhu, ya kwamba atakuwa ajifundisha Qur'ani na kuihifadhi Qur'ani kwa ajili ya watu na vile walivyo navyo watu. Akasema Umar radhiallahu anhu akiwahusia wale aliokuwa akizungumza nao, faaridu llaha, basi nyinyi mkusudieni Mwenyezi Mungu, biqiraatikum wa a'malikum, kwa kisomo chenu mnaposoma Qur'ani na vile vile matendo yenu mnapoyatenda, mkusudieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ndugu yangu Muislam, ambalo yatakiwa tuwe nalo katika hii Qur'ani yetu aliyotuteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mja Muislamu ajaribu kadiri ya uwezo wake, fattaqullaha mastata'tum, an yatakhallaka bi akhlaqil Qur'an, awe ataandamana na awe atajipamba na tabia za Qur'an, awe atajipamba na tabia za Qur'an, wayataadaba biadabihi alkarima, na awe ataadabika na adabu za Qur'an zilizo njema, wayusliha ma fasada min qalbihi, na awe atarekebisha yale ambayo yameharibika katika moyo wake na katika mazingira yake, awe atayarekebisha kupitia hii Qur'an. Wayuadiba nafsahu bihi, awe ataitia adabu nafsi yake kwa hii Qur'ani. Wayusliha halahu bihi, na aweze kuisuluhisha hali yake, atengeneze hali zake na mazingira yake kwa hii Qur'an. Wayuqawi bihi imanahu, na kuipa nguvu imani yake kwa kupitia hii Qur'an. Fahamilu alquran yaj'alu alqur'ana dalilahu, Qur'ani anatakiwa mtu aifanye kwamba ndiyo dalili wake, aiweke mbele Qur'ani. Kila analotaka kulifanya basi aulize Qur'ani, aangalie Qur'ani. Je, Qur'ani yaliafiki jambo lile? Aweze kufanya. Je, Qur'ani imelifanya? Naye afanye, naye afanye. Tuna kwamba Qur'ani imelifanya, twakusudia kwamba Qur'ani je inaafikiana na hilo, afanye. Na akiona Qur'ani haiafikiani na hilo, basi aweze kukomeka na kuliwacha jambo kama lile. Aifanye Qur'ani ndiyo dalili, ndiyo mwenyeji wake katika ulimwengu huu wa kumuonyesha njia. Kama vile ambavyo wewe unapokwenda ugenini ukampata mtu wa kukuelekeza njia, humweki nyuma, wamweka mbele, na wewe unakuwa unamfatafata yeye, ndiyo macho yako. Basi akiingia mahala pabaya atakuwa amekuingiza mahala pabaya. Na hii Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotangulia kuisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Suratul Kafi, ni kwamba Qur'ani hii inaongoza kwenye njia iliyonyooka, hata siku moja haitaweza kumuingiza mtu mahala pabaya.
Qala waraidahu, na iwe Qur'ani ndiyo muongozi wake, ila kulli khuluqin hasanin, kwenye kila tabia mzuri, tabia njema. Hafidhan li jamii jawarihihi, awe mwenye kuihifadhi Qur'an na kuisoma Qur'ani, awe atahifadhi viungo vyake, amma naha Allahu anhu, kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameyakataza. In masha masha bil ilmi, akitembea atembee kwa ilmu, atembee kwa Qur'ani inavyomwamuru atembee. Wa in takallama takallama biilmin, akizungumza azungumze kwa ilmu, akinyamaza anyamaze kwa ilmu. Basi kila jambo alifanye kwa ilmu kama Qur'ani inavyofundisha na Qur'ani inavyoafiki, basi ndivyo anavyotakiwa afanye. Fahuwa yatasafahu alqur'ana liyuadiba nafsahu, awe anaifungua Qur'ani, akifungua Qur'ani kwa ajili na kwa lengo la kuitengeneza na kuipa adabu nafsi yake. Wayuhadhiba bihi khuluqahu, na ili anyoroshe tabia zake. Waliyuzayina bihi amalahu, na ili apambe kwa Qur'ani vitendo vyake. Wayuqawiya bihi imanahu, na aweze kuipa nguvu kwa vitendo hivyo, yani imani yake. Yaqulu Al-Hasan al-Basri wasifan ba'd qurra'i zamanihi, Al-Hasan al-Basri asema akiwasifu baadhi ya mahafidh wa zama zake, watu waliokuwa wamehifadhi Qur'ani zama zake, asifu asema kwamba ama wallahi, na apa na Mwenyezi Mungu, ma huwa bihifdhi hurufihi, sio tu kuhifadhi herufi zake Qur'ani, wa idaati hududihi, na kuipoteza mipaka yake, hata anna ahadahum, mpaka ikawa kuna mmoja wao, yani katika mahafidh wa Qur'ani aliyowaona yeye zama hizo, la yaqul, anaweza akasema laqad qara'tu alqur'ana, wallahi nimeisoma Qur'ani, fama asqattu minhu harfan, wallahi sikuacha hata herufi moja. Ameisoma Qur'ani, hakuzidisha hakupunguza, amechunga hukumu zote, mududi zote amezivuta kama inavyotakiwa, hakupunguza hakuzidisha hata herufi moja. Asema Hasan al-Basri kwamba utampata asema hivi, waqad asqatahu, waqad wallahi asqatahu kullahu, hali ya kuwa mtu huyu ameiangusha Qur'ani yote. Ye asema kwamba hakuangusha hata herufi moja, na kumbe wallahi ameiangusha Qur'ani mzima. Kwa sababu gani ameiangusha Qur'ani mzima? Akasema kwamba ma yura lahu alquran, haionekani kwake Qur'an fi khuluqin, kwenye tabia, wala amalin, wala vitendo, hata inna ahadahum, mpaka ikawa mmoja wao yakul, anaweza akasema kwamba inni la aqra'u surata fi nafasin, kwamba mimi naweza nikasoma sura mzima, nikasoma Bakara kwa upumzi mmoja, ha? Naweza nikasoma sura mzima kwa upumzi mmoja. Asema wallahi ma haulai bilqurra, hawa sio wasomaji hawa, hawa sio mahafidhu hawa. Akasema laisa ma haulai bilqurra, hawa sio mahafidhu wa Qur'ani hawa, wala alulama, wala hawawi wanazuoni hawa. Akasema wala alhukama, wala hawawi watu wenye hekima hawa, wala alwari'a, wala hawawezi wakawa wacha Mungu hawa. Mata kanat alqurra'u mithlu hadha au mithlu haula, na endapo wallahi itafikia wakati mahafidh wa Qur'ani wawe ni kama huyu, basi la kathara Allahu fi nnasi mithla haula, Mwenyezi Mungu wallahi dua yangu namuomba asiwakithirishe katika jamii ya watu mahafidhu kama hawa. Mahafidhu kama hawa Mwenyezi Mungu awafyekele mbali, awatoe katika jamii wasiwepo mahafidhu wa aina kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, hizi ni hali ambazo zasifiwa kwa wenzetu wa nyuma waliotangulia, wenzetu wa nyuma waliotangulia. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yapo na ni mambo ambayo yalianza zamani, ya kwamba watu kuizingatia Qur'ani inakuwa ni kazi, na watu kuisoma Qur'ani inakuwa ni kazi, inakuwa ni balaa. Mtu leo akiambiwa kwamba ajifunze Qur'ani kusoma tu, kusoma tu, wallahi anakuwa kana kwamba amekalifishwa kupanda mbinguni, amekuwa kana kwamba anakalifishwa kupanda mbinguni. Ni jambo ambalo kwake analiona hakuna zito kama hilo. Kwa hiyo anakata shauri ya kwamba yeye aishi kwenye ulimwengu huu miaka 40, miaka 70, ameishi ni Muislamu, lakini wallahi kusoma Qur'ani hajui. Kusoma Qur'ani Hajui. Sijui, labda pengine kama tuko na mashekhe hapa, Sheikh Na'man na mashekhe wa chini yake kina Abu Luqmani na kina Sheikh Ismail, labda pengine kuna katika waliowema waliotangulia, labda kuna mwingine tarjama yake ilipotajwa tarjama yake iliambiwa na alikuwa katika sifa zake hajui kusoma Qur'an. Sijui kama ishapatikana tarjama ya mtu kama huyo. Sasa ikiwa haijapatikana, tutakuwa sisi tuiga nani? Tutakuwa sisi tuiga nani? Ikiwa hakuna hata mmoja ambaye tarjama yake utapata kwamba alikuwa hajui kusoma Qur'an. Wallahi itakuwa ni jambo la maajabu. Mbona sisi wasiojua kusoma Qur'ani ndio wengi? Sisi tuiga nani? Twenda wapi ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo hiki ni kipengele ambacho baada ya kuyataja yale maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, nimeona kwamba kipengele hiki niweze kukitilia uzito sana, na huu ndio mwezi wake. Al-Fudailu, Mwenyezi Mungu amrehemu, maanake tumesema tuwazungumzia watu wote, kila tabaka katika hiki kipengele cha kuitaja hii Qur'ani, kila tabaka twataja. Kwa Fudailu asema kwamba innama unzila hadha alqur'anu liyu'mala bihi fattakhadha an-nasu qira'atahu amalan, kwamba Qur'ani hii iliteremshwa ili ifanyiwe kazi, lakini watu wakaja wakaifanya kuwa ni kazi. Ililetwa ili ifanyiwe kazi, watu kwa uhodari wao wakaifanya hiyo ndiyo kazi. Sasa badala ya kufanywa kazi ikafanywa kazi, ikafanya ndio ni chumo, ikafanya ni kitega uchumi. Ushaona bwana, wahakadha. Naam, leo utamuona mzazi mashallah, picha nzuri aliyokuwa nayo alipomzaa mtoto wake, wallahi huyu madamu nimemzaa mtoto wa kiume nitampeleka tahfidhi Kikambala. Wallahi jambo zuri, jambo zuri. Lakini nia yake nini? Nia yake labda pengine nia yake aje ashindane Makadara ashinde, manake akishinda basi baba yake tikiti ya kwenda haji. Ushaona? Ndio nia. Ushaona bwana? Hayo ndio malengo. Na mtihani mwingine umekuja leo, kuna mashekhe wetu wengi ambao hutusaidia, wakatusaidia katika tiba ya ruqya, nao pia wana mtihani. Imekuwa leo hawasomi Qur'ani ila wakati wanamsomea mtu. Wallahi hawasomi Qur'ani kabisa, isipokuwa wakati anamsomea mgonjwa, ndio kisomo chake cha Qur'ani. Sasa kisomo hiki wewe umekinuia kumsomea mgonjwa, umekinuia shifa, ama umekikusudia kwamba unajikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo yanatakiwa tuwe waangalifu nayo. Tuwe waangalifu nayo ndugu zangu Waislamu. Na la kumalizia ni kwamba hii Qur'ani ndugu zangu Waislamu, tunapojifundisha na tunapoisoma, inatakiwa hima yetu ni kuweza kuifahamu Qur'ani na kuleta athari ile mzuri katika maisha yetu. Isije ikawa hamu yetu kubwa ni kumaliza tu sura fulani, kumaliza juzuu fulani, kwamba leo nimesoma juzuu 5 leo. Chungu mosi Ramadhani nimemaliza juzuu 5 leo. Ikishafika chungu ya 6 hivi itakuwa nishamaliza mushafu. Chungu 7 mimi naanza Bakara au naanza Fatiha. Kwa hivyo isiwe hamu kubwa itakuwa ni hii. Isiwe hamu kubwa itakuwa ni hii kwamba lini mimi nitamaliza sura fulani. Hii Bakara nataka nimalize kwa masaa mawili. Isiwe hamu kubwa ni hiyo, lakini hamu kubwa inatakiwa iwe ni wakati gani mimi nitaifahamu aya fulani. Hii aya fulani mbona mimi siifahamu hii? Mbona Sudesi nikimsikia yeye soma hii aya ulia, hii aya yasemaje hii aya? Ushaona bwana? Hii ndio hamu kubwa. Kwani Sudesi sisi hatutingoa kama yuwasoma yualia bwana na Shoremu na wengineo katika wasomaji wazuri wa Qur'an, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa nini wasitutie ngoa bwana? Kwa nini ile aya fulani yeye yuaisoma lakini ile sauti yake inaonyesha kwamba anaisoma akiwa na bashasha, akiwa na bishara katika uso wake. Aya fulani aisoma akionekana kwamba hii aya anavyoisoma sauti inavyokwenda, wallahi huyu mtu lazima atakuwa ana huzuni juu ya sura yake. Na kwamba huyu mtu kwa nini akisoma aya fulani huyu mtu ulia? Ni kwa sababu anaelewa maana kinachozungumzwa katika aya kama hii.
Kwa hivyo hii ndio hamu kubwa ya Muislamu ambayo anatakiwa awe nayo, ya kwamba lini mimi nitakuja kuifahamu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yake kubwa iwe ni lini mimi nitakuja kujitosheleza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lini mimi nitakuja kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, ha? Wala nisimtegemee kiumbe yeyote. Lini mimi nitafikia daraja ya kuwa na khushu', niwe minal khashiina wanaotajwa na Qur'an? Lini mimi nitafikia kuingizwa na kuwa katika kundi la muhsinin wanaotajwa na Qur'an? Lini mimi nitakuwa katika wale almustaghfirina bil ashar? Lini mimi nitakuwa? Haya ndiyo mambo ambayo Muislamu anapoisoma Qur'ani atakiwa ayahudhurishe katika moyo wake, wala si kwamba lini nitamaliza msahafu, ya kwamba hii sura fulani mimi nitaimaliza kwa dakika kadhaa tu, wa hakadha. Hivi haitakiwi ndugu zangu Waislamu. Na wallahi yeyote ambaye ataisoma Qur'ani kama vile ambavyo wameeleza wanawavyuoni kwenye vitabu, wallahi atakuwa ameisoma Qur'ani ukweli wa kuisoma Qur'ani. Vinginevyo wallahi atakuwa ameigura Qur'ani kwa upande mmoja au mwingine. Kama tulivyoeleza kwamba ametaja Ibnul Qayyim njia za kuigura Qur'ani karibu njia 5 katika kitabu chake Al-Fawaid, kwamba mtu asipojifunza Qur'ani ameigura, ya kwamba mtu akijifunza Qur'ani kuisoma, asipojifunza maana ya Qur'ani atakuwa ameigura, na mtu akajifunza maana ya Qur'ani akawa hazingatii yale yasemwayo, kama yaamrishwa yeye uvunja amri zile, na kama yamekatazwa basi yeye uparamia akapandia makatazo yale, basi wallahi atakuwa ameigura Qur'ani. Na yeyote ambaye atakuwa haifanyii kazi Qur'ani basi atakuwa ameigura Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kwa haya machache na yako ya kuzungumza mengi, lakini twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya machache na yaliyo mengi tuliyoyasikia Mwenyezi Mungu ayafanye yawe ni dawa, alainishe nafsi zetu kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atufanye wepesi katika viwiliwili vyetu kunyenyekea katika toa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuweza kuyafuatilia yale mema yote yanayozungumzwa kwenye meza hii katika Ramadhan na katika nje ya Ramadhani, kwa sababu wale wakale wema wallahi tukiwaangalia sera zao utawaona kana kwamba wao ilikuwa Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani kwao ilikuwa ni sawa tu, lakini ilikuwa si sawa, walikuwa wakizidisha, walikuwa ikifika Ramadhani wanazidisha. Na wallahi yani leo tutalinganisha ile hali yao ambayo walikuwa nayo nje ya Ramadhani, wallahi itakuwa hali ile ni bora tena sana, ni bora tena sana, ni bora mara zote ikilinganishwa na hali yetu ndani ya Ramadhani. Wallahi itakuwa ni hali bora ikilinganishwa na hali yetu sisi ya ndani ya Ramadhani mara zote. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu, atupe wepesi wa kuutekeleza Uislamu, maamrisho na makatazo kuyaepuka. Mwenyezi Mungu atudumishe ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa pumzi zetu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.